Grupu la maendeleo tunaye ndugu yetu wa Dar es Salaam, jina kuandika Sheikh,
Amesema tubadilishe tu, tunaandika hivyo
wamesema ibadilishe hivyo yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Ndugu yetu wa Dar es Salaam ametoa shilingi 2,000, ameomba jina lake lihifadhiwe. Lakini bwana Mohamed Hamisi na ametoa shilingi 10,000 kwa ajili yake yeye na wazazi wake wawili ambao wameshatangulia mbele ya haki. Huyu bwana yuko Sweden. Lakini pia bwana Shebe Zamzam katoa shilingi 5,000, naye pia yuko Sweden. Bwana Salim naye katoa 5,000, yuko Sweden. Haya, kuna mdau Ndala katoa shilingi 2,000, hakutaka pia jina lake litangazwe. Lakini tunaye bwana Hassan Mohamed Hassan Dar es Salaam ametoa shilingi 15,000, na huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wetu ambao alisoma na hawa, yuko Dar es Salaam. Lakini tunaye Hajat Mwamvua Jilumbi wa Dubaga amechangia shilingi 10,000. Tunaye Ashura Salum wa Dar es Salaam amechangia shilingi 2,000. Tunaye Anat Seif wa Ngokolo amechangia shilingi 2,000. Tunaye Yunus Ismaili na marehemu wazazi wake ametoa shilingi 10,000, na bwana pia ni wa Sweden. Tunaye bwana Dodo naye pia ni Sweden katoa shilingi 5,000. Tunaye Rashidi Abedi wa Kitangili katoa shilingi 2,000. Tunaye Makuli Abbas wa mjini ametoa shilingi 2,000. Tunaye Shamimu Akida Kitangili ametoa shilingi 2,000. Tunaye Kurwa Mayombi Arusha ametoa shilingi 5,000 na Hajat Tatu Simba wa ushirika akatoa shilingi 3,000. Hawa ndugu zetu wa Sweden tuombeeni sana dua, tuombeeni sana dua, na hasa ndugu yetu Bwana Shebe Zamzam ni mtoto wa marehemu Mzee Zamzam wa pale mjini kati, jirani ya soko kuu. Yeye kama mzaliwa wa Shinyanga, baada ya kuona kuna kheri hii, mmesikia majina ya Sweden, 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 jamaa zake wote wa karibu amewahamasisha na wanatusapoti kila wiki shilingi 5,000 5,000, 10,000, 5,000 5,000 kila wiki. Tuwaombeeni sana dua, Mwenyezi Mungu awaboreshee maisha yao, Mwenyezi Mungu aondoshee misukosuko kama anavyotuombea sisi. Ni huyo Bwana Shebe Zamzam aliyosimama katika Masjid Istiqama Dubaga akasema, mashehe zangu ninakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu na ninawaomba msife moyo. Mambo tunayoyasikia kuhusu shughuli mnazozifanya hakuna jema hata moja, kwa sababu yeye mwenyewe kama Shebe Zamzam kuna watu hasa walisema naye hivi, na wewe kabisa unatoa hela yako kwa ajili ya mambo hayo. Hawa jamaa hela yote unapiga tu, hamna lolote hapo, unapoteza hela yako bure. Kwa hiyo kuna sisi tunahamasisha watu wafanye jambo la kheri, na kuna watu wanahamasisha mambo ya kheri yasifanyike. Sasa tuwaombee sana dua. Unaweza kuona 5,000 Sweden, unaweza kuona ni ndogo sana, lakini mtu anaitoa kwa nini? Kwa kudumu. Anasema Mtume, khairul a'mali adwamuha wa in qalla, kwamba kheri ya matendo ni kuyafanya kwa nini? Kwa kudumu, japo kwa kidogo kidogo. Sasa kila tunaposimama kusoma majina ya grupu la maendeleo, unakuja kusikia Sweden, Sweden, Sweden. Ukijumlisha kama tutatoa zile hela za Wasweden tu peke yao walizotoa, utakuja ukuta kwenye kuchangia harakati zetu kuna fedha nyingi zilizotoka. Kwa hiyo tuombee sana dua hawa ndugu zetu walio ghaibu, Mwenyezi Mungu aonyeshe mambo yao, kwa sababu na wao wanatuombea sana dua ili jambo hili lisifanye nini, lisife. Kwa hiyo tuombeane dua ili Mwenyezi Mungu awaongezee kipato chao waweze kuwekeza katika mambo ya kheri. Tunakuja kwenye Swala la fedha kutoka msikitini, tuna Rahmani Bondeni shilingi 30,000, Nurul Huda shilingi 35,000, Istiqama Mbaga 82,
Takbir.
Qadiria Ndala 20,000, Takwa Ndala 45, Mufti 47, Mufti Simba 128,000,
Takbir.
Mumin Mwasele 20,000, Rahmani DSS wenyeji 86, ofisi ya kata 8,000.
Takbir.
Ama kwa upande wa harambee ya vitu jumla shilingi 38,500. Kwa upande wa huu ulikuwa mnada ilikuwa 38,500, harambee ikawa na shilingi 10,400. Kwa hiyo jumla ya harambee, mnada na fedha kutoka kwa zinazotoka, kama tulivyosema, tunakabidhi jumla shilingi 504,900, 504,900. Lakini kutokana na taratibu zetu Waislamu wa Bushushu, mnapaswa mfahamu kwamba kama tulivyokubaliana kila msikiti unapaswa kutoa shilingi 82,000 kwa kila wiki. Nyinyi hapa kuna baadhi ya misikiti hamkukamilisha zile fedha kwa mujibu wa makadirio tuliyokubaliana. Kwa hiyo mna deni la awamu ya 16 na mna deni la awamu ya 17. Kuna baadhi ya misikiti hamkukamilisha. Kwa mfano awamu ya 16 katika 82,000 mlizotakiwa kupeleka Muumini Mwasele mlipeleka jumla shilingi 72,000, mkawa mna pungufu ya shilingi 10,000. Pia mlitakiwa mpeleka Albashiri shilingi 82,000, lakini katika hizo kukawa kuna pungufu ya shilingi 18,000 ili kufikia 80 na ngapi? 82. Ofisi ya kata pia mkawa mna mapungufu ya shilingi 27,000. Hiyo ni awamu ya 16. Awamu ya 17 mlikuwa mna mapungufu katika misikiti miwili. Mumin Mwasele mlidaiwa shilingi 9,000 na Mufti Simba mlidaiwa shilingi 8,000. Kwa hiyo katika hii shilingi 500,000 na elfu ngapi zinazosema, kwa kuwa tulikubaliana ile hesabu iwe ndiyo dira yetu na hakuna anayedhulumiwa chochote. Kama mnavyoona jinsi tunavyokata pesa hii leo hii, ndivyo na misikiti mingine yote ambayo hudaiwa huwa anafanya nini, tunakata pesa hiyo. Lakini bahati nzuri nyinyi hela mnazokata leo sio nyingi, kadiria karibia shilingi 300,000.
380.
Kadiria walikuwa na madeni karibia shilingi 380,000. Katika 500,000 hizo zikakatwa 380,000. Lakini nyinyi hapa alhamdulillah ni shilingi 72,000 tu, ni fedha ndogo, ni kama robo tatu ya mzunguko huu mmoja, kama vile amechangia katika mzunguko mmoja kama shilingi elfu ngapi? 10,000 tu ndio. Kwa hiyo katika fedha hii kutakuwa kuna makato ya shilingi 72,000. Kwa hiyo ninakabidhi, lengo ni kwamba baadaye viongozi wakija kuambia waumini labda imebakia shilingi 400,000, msije mkasema hapana, viongozi msituchezee bwana. Sheikh ametangaza hadharani shilingi 500,000 na kitu, yeye mtambie 400,000, mjue kwamba kuna 70 zifanya nini.
Na wenyewe wanadai pia kwenye hizo misikiti ya leo.
Na nyinyi wenyewe si mmeona hapa tumesema kuna baadhi ya misikiti imetoa 20, imetoa 30, imetoa sio 40.
Umesikia hapo?
Kwenye mzunguko, tukienda katika mzunguko mwingine, ile misikiti yote ambayo haikukamilisha fedha hii, tunapokwenda kwenye zamu yao, lazima fedha hii itolewe kama jinsi tulivyotoa fedha za huko mnakodaiwa. Kwa hiyo hakuna kinachopungua. Nafikiri mnaelewa vizuri. Hakuna kinachopungua.
Tumuombe tu Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zetu ili tukamilishe 82 ili vitu kama hivi visitokee. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe sasa Shamid abaki utamleta Ushushu bashasha. Vipi mvua ilisalimisha huko kule nyumbani?
Hamna dogo.
Haya, anawasalimia. Na huku na askari wengi Waislamu wengi waliohamia kutoka hii wako hapo, kwa hiyo ni mahala pazuri. Hilo wewe ongea nao kwa ile ina shida, ongea nao uende kwenye boti.
Au unataka zile nasabu mpaka za Hamidu we? Au unataka nasabu mpaka kwa Jibril?